Mpendwa mtazamaji wa TrendingBongo, na kuleta nyingine hii hapa tujifunze kidogo maisha hapa. Nampenda baba yangu. Huu ni baba yangu, nampenda sana. Baba yangu ana changamoto ya afya ya akili. Miaka 6 iliyopita mama yangu alifariki. Kifo cha mama kilikuwa pigo kubwa kwa baba na kisababisha aanze kuchanganyikiwa. Alikuwa anaenda kushinda kaburini na muda mwingi alikuwa mwenye mawazo na huzuni kubwa. Mbaya zaidi, kampuni aliyokuwa anafanya kazi ilifungwa ghafla na yeye kupoteza kazi. Maisha yalianza kuwa magumu. Baba alianza kushindwa kutoa huduma pale nyumbani na hata kulipia gharama za masomo yangu. Kuna wakati tulilala na njaa. Alijaribu kuomba msaada kwa jamaa na marafiki, lakini chochote walimsaidia kwa kipindi kifupi. Kwenye familia yao baba ndiye aliyekuwa na nafuu ya maisha, kwa hiyo hakuwa na ndugu wa karibu na kumsaidia zaidi ya marafiki wachache na majirani. Baba akaanza kupata msongo wa mawazo. Baba akaanza kwenda kushinda kilabuni na kunywa pombe kali za ofa humo kilabuni. Baba akaanza kuvuta bangi na baada ya muda mfupi baba alichanganyikiwa na kuwa kichaa akishinda majalani. Pamoja na hali yake hii, lakini hakunisahau mimi mtoto wake wa pekee. Kuna wakati aliokota vyakula majalani na kuniletea nikiwa na wenzangu wa rika langu. Wenzangu walikuwa wananicheka sana na kuniita mtoto wa chizi, huku wazazi wengi wakiwakataza watoto wao kuongozana na mimi. Hali ile iliniathiri sana kisaikolojia. Nilijua elimu pekee ndiyo itanisaidia. Nilikazana sana kusoma katika shule zote za serikali nilizosoma, na sasa nipo chuo kikuu nikisomeshwa na wasamaria wema. Kila nilipopata nafasi ya kuenda mtaani kumtafuta baba yangu na kumpa mahitaji, lengo langu nikimaliza masomo na kuanza kujitegemea nimchukue baba yangu na kuishi naye. Ndugu zake wote wameshamkatia tamaa, ila mimi sijakata tamaa. Nitampambania baba yangu mpaka nijue nini mwisho wake. Bado nampenda baba yangu. Mungu msaidie baba yangu aweze kurudi tena katika hali yake ya kawaida, niangalie mwanae hapa nilipofikia. Naomba tujifunze hii story kutoka kwa huyu mwenzetu. Je, wewe uko tayari kufanya hivyo? Au ndio ukimwona babako chizi basi ukimwona anatokea huko wewe unapita huko? Naam, sawa, kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata story zinazojiri hapa. Chao.